Mgombea wa kiti cha ubunge cha Mvita kwa chama cha PAA, Said TWAHA, amewarai wakaazi wa Mvita kuchagua viongozi wasio na ubaguzi wa aina yoyote ili kuhakikisha kuwa maslahi yao yanaangaziwa kwa usawa. Katika mkutano na baadhi ya wananchi kutoka jamii ya Waluo, TWAHA ameeleza kuwa kuna baadhi ya viongozi hubagua jamii walio wachache, na baada yake TWAHA ameahidi kufanya kazi na kila mtu pasi na ubaguzi ili kuhudumia wananchi wote wa Mvita.
Mimi nimekuwa nimesoma bara zaidi ya miaka 8. Nimesoma Moi High School Kabarak, nimesoma Eldoret Moi University, nimesoma Jomo Kenyatta University for my masters. Umeshanifahamu? Nimekaa bara na nimeingiliana na watu jinsi tofauti, kabila tofauti, mataifa tofauti. Sijui mnanielewa? Nimepata kujua kuishi na watu kila aina. Sio kama wale wenzangu siku zote wameishi hapa Mvita, na ndio maana kesho watakapoingia katika uongozi wanakuwa na ubaguzi.
Wakati huo huo, TWAHA ameahidi jamii ya Waluo kuwa ataboresha sekta ya jua kali na miundo msingi pamoja na kuwekeza katika usalama ili kuhakikisha sekta hiyo inamfaidi mwananchi kwa mapato ya juu.
Nataka kuhakikishia ndugu zangu wa jua kali kitu kimoja. Hizi tenda ambazo kwa mfano watu wanakuja wana subcontract, wanawapa wale macontractor wale wakubwa wakubwa. Mimi nishaamini kwamba ndugu zangu wa jua kali Wajaluo ni ma engineers by profession. Zile contracts ambazo zitakazotoka, basi kama ni jua kali tunataka kuweka kabro ama tunataka kuweka street lights, Wajaluo wenyewe wa pale jua kali wataziweka.
TWAHA amewasihi wananchi kufanya uamuzi na kuchagua kiongozi kwa sera zake na wala sio chama chake, huku akiwatahadharisha kuwa vyama vya kisiasa havileti maendeleo bali ni mtu binafsi.
Chama ni kama chombo cha usafiri, sijui mnaelewa, ni kama chombo cha usafiri. Kuna watu wanasafiri na bodaboda, kuna watu wanasafiri na matatu, kuna watu wanasafiri na tuktuk, kuna watu wanatembea na mguu, lakini ilmuradi wamefanya nini? Wamefika the destination. Msiangalie chama, angalieni nani? Angalieni mtu. Hawa ndio wale kesho tajiri atakapofika pale katika kiti anaambia, bana, mimi si nilikusaidia, si mimi ndio niliweka katika kiti, kwa hivyo it's payback time. Sijui maneno ninavyosema, lakini Said TWAHA hana mambo hayo. Nasimama mimi na miguu yangu na Mola wangu. Ndugu zanguni, fungukeni macho.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.